There is nothing permanent except change. Kila kitu duniani kinabadilika. Yaani hata wewe leo ukisema ukiamua ukae tu hapa, baada ya siku 2 utajiona na mavumbi, nguo zako zimechanika na vitu vingine. Yaani lazima yatatokea mabadiliko. Sasa mabadiliko ili yatokee kuna namna mbili. Kuna mabadiliko positive au negative. Sasa technology inapokuja au digital, especially nazungumzia mambo ya digital inapokuja, yana athari mbili. Na athari positive na athari negative. Athari negative inatokea biashara mengi sana tunajua yamekufa. Kuna kampuni ilikuwa inaitwa Kodak kipindi cha nyuma. Ndio kampuni ilikuwapo giant katika masuala ya cameras na videos hizi. Ilikuwa hakuna kampuni kama hiyo, lakini ikaja ikafa mwaka 2009 kwa sababu tu waligoma wao, CEO wao waligoma, sasa mimi sitengenezi digital cameras hizi za simu haziwezi kuja kutufunika sisi, sisi tunafanya sales za billions of money, haiwezekani. Lakini ilipofika mwaka 2012 Kodak ikafa completely kwa sababu tu walishindwa kuadapt na teknolojia. Kwa hiyo mtu akisema digital transformation, mabadiliko ya teknolojia yanaathiri sehemu tano tu: value, competition, customers, innovation na data.